Habari za leo ndugu zangu katika imani, na tunaweza kukutana tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, pia ni mganga wa tiba asili Tanzania, ninayepatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Ukifika hapo uliza Dr. Kapilima utanipata, au dukani kwetu pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary School, kwa kupata dawa za kila aina na zilizokuwa nzuri, zisizokuwa na shikeli zozote, unaweza kwenda kuzipata pale. Kumbuka kazi yangu kubwa mimi ni kuwaleteni masomo na nitaelekeza mambo mengi kuhusu dawa, lakini leo nikaona niwaelekeze kuhusu pete hizo ambazo tunazoziona. Somo hili litakuwa refu kidogo na litakuwa na mwendelezo kupata faida ya pete mbalimbali. Ndugu zangu, katika maisha kuna mambo mengi. Kuna watu wanaamini na kuna watu wasioamini. Elimu, kila mtu anayo elimu, lakini elimu ni kuzidiana. Kuna mwingine anajua hivi na kuna mwingine anajua hivi. Mimi ni Dr. Kapilima, niite Kapilima Wizard, King of Tree Tanzania. Ni kila siku nimekuwa nikiwaleteni masomo, na kama ni mara yako ya kwanza chini ya video hapo kuna maneno mekundu hayo yameandikwa subscribe, bonyeza hapo, itakuja kengele, utaibonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa mwendelezo wa masomo mbalimbali. Lakini kumbuka unaweza kanifollow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Wizard au Dr. Kapilima, lakini Twitter kule utanifollow kama Kapilima Wizard, lakini Facebook nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, hilo ni ukurasa wangu au peji yangu. Lakini imo Telegram pamoja na WhatsApp tanitafuta kwa 0653868559, 0653868559 na 0682750470, 0682750470 na 0763220257, 0763220257. Na leo tuangalie aina ya pete na pete hipi inaweza ikamdhibiti jini au ukaitumia katika mambo yako. Twende pamoja na utege masikio kwa makini sana. Kumbuka mimi naleta masomo na wala sitangazi biashara, bali nakuletea masomo. Sasa tunataka tuangalie nguvu za pete. Kumbuka kila pete inakuwa na nguvu yake. Kuna pete ambayo inaitwa yenye kito la turquoise, ambapo katikati kunakuwa na nguvu ya kumdhibiti jini huyu, na jini huyu ambaye unamdhibiti kwa kupitia pete hiyo yenye jiwe ambayo inaitwa turquoise, jini huyu anaitwa Jani. Ni majini wa hadhi ya ndogo, yani ni majini wa hadhi ya ndogo kabisa ambao wanaishi katika ulimwengu wa majini. Pete yao ya kumdhibiti jini huyu ni yenye kito la turquoise na katikati kuna nguvu za kumdhibiti jini huyu. Pete yenyewe imezungukwa na mawe madogo madogo manne. Kama utaipata pete hii na unataka kumdhibiti jini Jani, basi utaweza kumdhibiti vizuri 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 sana jini huyu. Lakini unaweza ukamdhibiti jini ambaye anaitwa Afriti kwa kupitia pete ya kumdhibiti jini huyu. Ni shaba kito rangi ya bluu. Kazi yake ni kuleta bahati, utajiri, mapenzi na biashara. Lakini pete zingine unaweza ukaamua kuvaa pasipo kumwita jini, kwa sababu kila mwanadamu ana pete yake ambaye anatakiwa avae katika kidole kwa ajili ya kumletea bahati au kumletea riziki, kumletea mvuto, kumletea mwonekano na kumletea nguvu. Kila mtu ana nyota yake, na katika milolongo ya nyota iko mifumo minne. Ina maana kuna upepo, kuna moto, kuna udongo na kuna maji. Lakini nyota zenyewe zipo 12 na watawala wake. Kwa hiyo kila nyota inakuwa na pete yake ya kuvaa ili iweze kuendana nayo. Mfano tunachukulia pete ya bluu bahari. Hii ya bluu bahari ni pete ambayo ya nguvu ya kijini, kwa sababu bluu bahari imewakilisha bahari na bahari inakaliwa na majini. Sasa mtu yoyote mwenye kuivaa hii, kama umechonga pete ya silver au dhahabu lakini ukaweka kitu cha bluu bahari, basi utakuwa na nguvu na mvuto wa majini utapokuwa unatembea au sehemu unapokaa. Pete hii inawakilisha nguvu ya kijini na wewe utakuwa ni mtu mwenye kuvutiwa. Wanavaa sana watu wenye masharifu, wale wenye maruhani wa kibahari wanakuwa wanaivaa sana.
Lakini pete ingine nzuri na yenye nguvu, hii ni pete nyekundu ambayo safa yake inawaka kabisa nyekundu. Hii inawakilisha moto, lakini inawakilisha ukali, na majini wengi wanaopenda kuivaa pete hii, Jabari anavaa pete hiyo, lakini jini Bedui anavaa pete hiyo, jini Simba anavaa pete hiyo, na majini wengine ambao wanaitumia pete hiyo. Pete hii inakupa nguvu na muonekano, kwanza ni kinga, alafu pia ni mvuto. Lakini pete hii kumbuka, hata subiani anaitumia. Kumbuka subiani anabadilika badilika, kuna wakati anakaa baharini na kuna wakati anakaa katika milima, na huyu huyu subiani anavaa nguo nyekundu na nyeusi. Sasa hizi ndizo maajabu ya pete, na hayo ni machache tu ambayo niwatajieni. Muendelee kunifuatilia zaidi kwa kupata elimu. Kumbuka kama upo nje ya nchi ya Tanzania au mkoani unahitaji dawa kutoka kwa Dr. Kapilima, utatumiwa bila mizengwe yoyote. Lakini unahitaji kufika ofisini kwetu, fika Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima, utaelekezwa, utaletwa moja kwa moja mpaka ofisini. Mungu awabariki sana, tuwe wote.